Tuko katika viwanja au eneo la kilimo hapa Dole Kizimbani, ikiwa imebaki siku moja tu maadhimisho ya Nane Nane kuanza rasmi, na tunajua dhima ya maadhimisho haya ni siku ya wakulima, na hapa tunajaribu kuona namna gani maandalizi yalivyo. Mratibu alitueleza maandalizi yako takribani asilimia 98. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Tumefika hapa kwa ajili ya kuangalia, lakini kikubwa tutapiga kambi hapa kwa siku zote kuanzia tarehe 6 yenyewe hadi tarehe 15 yatapotamatisha maonesho haya. Na nikumbushe tu tarehe 8 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anategemea kuzindua rasmi maonesho haya, na nimetembelea hapa kwenye moja ya banda la umwagiliaji maji kuona nini ambacho wanafanya, lakini ukitazama kwa nyuma unaona shughuli zingine zikiwa zinaendelea vizuri.
Naitwa Sada Seif Said, ni afisa kilimo idara ya umwagiliaji.
Afisa kilimo idara ya umwagiliaji, nini ambacho mmeleta kwa mwaka huu?
Kama unavyojua afisa mtangazaji, idara ya umwagiliaji inahusika na kilimo cha umwagiliaji ambao tunalima mpunga, mboga mboga pamoja na miti ambayo inamwagiliwa maji. Kwa hiyo hapa katika mwaka huu wa maonyesho, kila mwaka tunaonyesha mbinu bora ya uzalishaji wa mpunga ambao mwaka jana haikufanyika, lakini mwaka uliopita tulileta hii mbinu yetu ya Shadidi ambao wakulima walikuja kutizama. Wakulima wengi walihamasika na kaendeleza katika maeneo yao, lakini pia tumeona turudishe tena kilimo hiki ili wazidi kuboresha kilimo chao. Kwa hiyo mbinu ya Shadidi tunatumia mbegu kidogo tu. Mbinu ya kawaida unatumia kilo 3, kilo 8 kwa robo. Kwa hiyo mbinu ya Shadidi unatumia kilo 1.5 tu kwa robo moja ya kama ni elfu mita square 1000. Ploti ya kwanza ile ina siku 14, hii ploti ya pili ina mwezi mmoja na nusu, na hii ploti iliyokuwa hapa ina mwezi miwili na nusu. Kwa hiyo ataona hatua baada ya hatua vipi mpunga wake unavyopacha machipukizi mengi.
Naona shina moja inakuwa na machipukizi mengi zaidi. Kilimo hichi machipukizi kwa shina moja inakuwaje?
Kilimo hiki inafika hadi kufikia machipukizi 60 mpaka 120. Huwa kilimo cha Shadidi tumesema hakitaki maji mengi. Kwa sababu gani? Ukipanda maji mengi inakuwa maji ikiwa yakituama katika eneo kama hili inakuwa udongo au mizizi haipati hewa. Kwa hiyo haipati kupichua kupata ile machipukizi mengi.
Bwana, usimalize yote. Neno moja kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndio anategemea kuwa mgeni rasmi na yeye atajifunza mbinu hizi.
Kwa uhakika mimi naomba Mheshimiwa Rais afike katika banda letu la umwagiliaji ili aone mbinu bora kilimo cha mpunga Shadidi, ajue kwa kweli mkulima atahitaji kutumia mbegu kidogo sana kuliko kutumia mbegu nyingi, hata maji. Tumia maji kidogo sana kuliko kama sasa hivi kuna hii mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo maji anatumia kila baada ya wiki mbili natia maji, itakuwa ule kila siku maji, kila siku maji, inakuwa hawezi kutumia.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na sasa hivi tuko hapa katika banda la Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, ambacho kimsingi wao wana School of Agriculture, na wao wamekuja kuonyesha hapa mambo tofauti, watatueleza. Na kikubwa ninachokiona hapa, naona kama wamejikita kwenye hamasa zaidi ya mboga ambazo zimepotea. Mimi sio msemaji wa SUZA, kama nilivyokuambia mwanzo, tunaendelea kuzungumza. Salamu alaikum, habari za asubuhi, hongereni sana.
Asante. Wa alaikum salam. Karibu katika banda letu hili la School of Agriculture, chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar SUZA.
Tuanze na utambulisho kwanza, wananchi wakutambue, alafu tuambie kwa mwaka huu mbinu gani mtu anayetarajia kuja kuziona na akajifunza na akaenda kuapply nyumbani.
Kwa jina naitwa Ali Muhammad, ni mwalimu kutoka skuli ya kilimo au School of Agriculture ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Kwa maonyesho ya mara hii tumekuja na vitu vingi, lakini vitu ambavyo viko tofauti sana na wenzetu ni tumekuja na mboga mboga za asili, kuonyesha mboga mboga za asili ambazo mboga mboga hizi kwanza faida kubwa ni kwamba ni kwenye maeneo ya lishe, lakini pia ni tiba ya maradhi mbalimbali. Kwa hiyo tunahamasisha matumizi ya mboga mboga za asili kwa faida ya upande wa lishe, lakini pia kama ni madawa. Kwa hiyo vijana wetu sasa hivi wengi, hizi rika zetu hawazijui mboga za asili, hawajui mboga ambazo wazee wetu walikuwa wakitumia. Ukimuuliza mboga atakwambia mchicha, mtoriro, Chinese, sijui nini, lakini hapa katika kiploti hiki tu au kieneo hiki ambacho tunaonyesha, Tuna karibu aina 17 za mboga mboga za asili.
Tutajie tatu tu kwa sababu tunaangalia kwa uchache tu ili kumuonesha huyu ambaye anatutazama akija kwenye maonesho kesho yanapoanza tarehe 6 nini anatarajia kujifunza, na Mheshimiwa Rais kama akibahatika kupita hapa nini ambacho atachukua na yeye walau hata Ikulu kuona anawekaweka baadhi ya vitu.
Haya, asante. Kwa upande wa miongoni mwa mboga hizo 17 ambazo tunazo hapa, kuna mboga inaitwa kilemba cha bwana. Kilemba cha bwana ni mboga mashuhuri sana au maarufu sana hapa Zanzibar, ingawa sasa hivi watu wengi hawaijui. Kwa hiyo pia tuna kikwaya kwaya. Kikwaya kwaya kwa pande zote za Zanzibar. Kuna kikwaya kwaya ambacho kinapikwa kwa chicha, kuna kikwaya kwaya kinaandaliwa kinapikwa kikavu, kuna kikwaya kwaya kinapikwa kama unavyopikwa mchicha. Lakini halikadhalika kuna mronge, tuna michunga, kuna mboga ya za kwa mfano mkabili shamsi. Wengi wanatumia mkabili shamsi kama ni dawa tu ya maradhi mbalimbali, lakini kumbe ni mboga.
Lakini ni mboga.
Yani tuna blue and green economy, yani ufugaji wa samaki, lakini alikadhalika teknolojia hizi zinakwenda sambamba na ukulima wa mazao yetu mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba watu waje, tuna vitu vingi, hatuwezi tukavieleza vyote kwa muda huu.
Unaona namna gani watu wamechangamka, unaona namna gani watu wamejiandaa, unaona namna gani pia watu wameweza kuweka vizuri vipando. Hizi ni mboga za asili ambazo huenda zimekuwa hazizungumzwi, zimepotea au unakutana nazo barabarani. Mfano hii tumekuwa tukiiona barabarani, unasema majani gani yale? Kumbe ni mboga, ikisukwa vizuri mambo yatakuwa ni mazuri. Wametueleza namna gani wameandaa, namna gani vitu viko vizuri zaidi. Na hapa tuko katika eneo la kilimo Dole Kizimbani. Kuna mengi zaidi ambayo kimsingi wewe ambaye unatutazama sasa hivi upate nafasi ya kuja kuona nini ambacho unaweza ukachukua, nini ambacho unaweza ukajifunza, nini ambacho unaweza ukatumia kama extra knowledge kwa ajili ya kuongeza ujuzi, kuongeza pia namna gani ubunifu unaweza ukatumia na mambo mengine. Na katika mwendelezo tuko hapa kwenye banda la JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi. Hawa ni miongoni mwa washindi wa maonesho yaliyopita, lakini wanaendelea kufanya vizuri kwenye kile ambacho kinaonekana na wamekuja na mbinu mpya. Na hapa niko na kiongozi ambaye yeye atatuambia nini ambacho kinafanyika na kwa mwaka huu wamejiandaa na nini hasa. Mzee, karibu sana.
Mimi kwa jina naitwa Sergeant Elias Joseph Manija katika kikosi cha JKU.
Sergeant Maniga, hebu tuambie nini ambacho mmetuletea? Naona kuna vijumba sasa hivi chini kuna maji, nini hiki?
Kwa kawaida JKU ni walimu. Kwa hiyo sisi ni walimu katika jamii. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na vitu vipya. Tuna hii inaitwa ni aquaponics. Aquaponics manake ni uhusiano kati ya samaki na mimea, kama mnavyoona pale kwamba samaki anakuwa chini ya hozi, alafu kwa juu kitakuwepo kilimo cha juu. Kwamba lengo letu kwamba kile kinyesi cha samaki kinakuwa kinarutubisha maji, baada ya hapo tunayapampu yanapanda juu, alafu hayo maji yanatumika katika umwagiliaji wa mazao yetu kama mnavyoyaona. Kwamba kinyesi cha samaki kwamba kinakuwa kina mbolea nyingi sana kama mnavyoona ilivyostawi ile mboga mboga kuliko hata mbolea za viwandani. Lakini pia kwamba tutakuwa na faida mbili, tutavuna samaki, lakini pia tutakuja kuvuna mboga mboga kama mnavyoiona. Hiki kibanda cha pili na yenyewe ni aquaponics kati ya wanyama ambao ni kuku na nini
Na mimea.
na mimea au na mboga mboga.
Kwa hiyo mtu akija kwa sasa hivi kwenye maonesho hii ni moja ya vitu ambavyo atajifunza. Kingine ambacho tofauti na aquaponics ambayo umetuonesha, nini ambacho anajifunza zaidi?
Hapa kuna vitu vingi. Kuna banda la uyoga pale ambao kwa Zanzibar ni kitu cha kwanza kabisa, na pia kuna kitu kipya kingine, kuna na jokovu lile la mkaa ambao kazi yenyewe ni kupoza mboga mboga kama hizi, tungule na kadhalika.
Kupoza.
Lakini pia tutakuwa na vitu vingine vigeni ambao tutakuwa tunahachisha vyakula vya samaki ambao kwenye hatua ya kwanza kabisa kutoka kwenye yai. Kwa hiyo tutakuwa na incubator ya kuachisha vyakula vya samaki ambao ni tunaita ni viumbe ambao vimeshakufa. Kwa hiyo sisi tunaviotesha inakuwa viumbe hai. Kwa hiyo tunakuwa tunachota hivi viumbe hai tunalishia samaki wetu.
Sasa Sawa Bwana Maniga, mimi nikushukuru sana Sergeant mwenyewe ambaye unaongoza vijana.
Haina tatizo, nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Sajuki Online TV, mambo ni mengi, tumeona namna gani kwa baadhi tu ya washiriki katika maonesho haya wameweza kuja na mbinu tofauti, ikiwemo mbinu hii ya, naambiwa hii ni mbinu ya aquaponics ambayo kimsingi hapa nimeambiwa kuku watakuwa ndani, lakini kuku hawa wataweza, mbolea yao kinyesi kitasaidia kwenye swala zima la kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Haya ni maonesho ya Nane Nane yanafanyika hapa katika eneo la kilimo Dole Kizimbani, na tuko kwenye maandalizi tu, bado mzigo haujaanza. Mzigo unaanza tarehe 6 mpaka tarehe 15. Tarehe 8 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anategemea kuwa mgeni rasmi katika kuzindua, na viongozi wengine wa serikali wao watafika hapa kwa ajili ya kujifunza na kuona namna gani kila kitu kinaenda vizuri. Mimi ni Johnson Daba, hii ni Sajuki Online TV. Endelea kusubscribe. So tunakita kambi hapa kuanzia leo mpaka tarehe 15 maonesho yanapoisha, kutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo tunakuletea na utapata kujifunza. Chao.